Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme. Fundi umeme.
Sasa bana, karibu sana hapa nyumbani. Ila cha msingi ngoja nimwite ili mradi mmoja muonane sasa.
Haina noma.
Eh, baba. Baba. Baba mdogo. Haya, njoo sasa. Njoo.
Kuna nini tena?
Njoo.
Maana wewe toka ulivyoniambia mwenzako nishinde ndani. Nikasema hapo tena hapa mimi sitoki moja kwa moja. Yeah! Ba mdogo. Mimi sikujua kama una roho mbaya kiasi hichi.
Roho mbaya kivipi? Mbona umeshtuka sikuelewi ujue?
Ba mdogo umeamua kabisa kuniletea nyumbani.
Eh, kwani wewe unamfahamu huyu?
Ba mdogo huyu mimi namfahamu vizuri kabisa. Huyu ndo yeye. Ndo yeye yule niliyekwambia.
Unajua bado sikuelewi nini unamaanisha mpaka sasa hivi.
Faza, huyu mamba mimi simuelewi. Yaani toka jana ubanda mazingira ananiletea ndo hayo hayo. Anang'ang'ania anajua mimi ameniona wapi?
Subiri kwanza. Faza, unajua huyu binti ndio yule binti ambaye mimi naizungumzia. Sasa wewe ukisema kwamba sijui ndio yeye, sijui mimi nakujua inakuwa sikuelewi. Inawezekana hayo mapambo ambayo unaokunywa hayo baba ndio yanakupeleka ovyo. Lakini huyu sio ambaye unazungumzia wewe, huyu unamfahamu, unamfahamia wapi?
Pombe zinakunywa zinapeleka ovyo. Sawa, mimi nakubali. Kweli mimi mlevi. Mimi mlevi tena nakilewaga na sahau mpaka jina langu. Haki ya Mungu walai. Lakini huyu hapa mimi siwezi nikamsahau yani balaa lake. Namjua vizuri fika. Ana balaa huyu. Wewe hapo mwambie tu ayayuke hapo. Huyu hapo balaa lake zito.
Huyu sio mbona unasema wewe, huyu anaitwa Feti. Hapa kijijini kote anamfahamu kwamba Feti.
Mm.
Huyu binti ndio yule binti ambaye mimi naizungumzia. Sasa wewe ukisema kwamba sijui ndio yeye, sijui mimi nakujua inakuwa sikuelewi.
Na kwanza sijaelewa kwa nini umemleta nyumbani.
Mimi nilimleta ndio lengo mkutane, mkubaliane kama vipi nini fresh ndio ipite.
We, naijua hiyo, naijua vizuri. Huyu sio kwamba namuoa, huyu ni ananioa yeye. Achelewi. Achelewi. Sasa hivi anaweza kawa mwanaume huyu. Achelewi, anaweza kawa mkubwa au mdogo. Ana kigeugeu, ana rangi mbili mbili huyu.
Faza, usifasi Fatuma kwa Maina. Huyo kama anang'ang'ania mimi Maina, mwache na maisha yake. Mimi najichenga.
Muone anavogeuka geuka huyu. Huyu mimi nimemuona vizuri kabisa kule kwenye ubanda, na yeye ndo aliyenifanya mimi nikamkimbia. Hiyo mjomba, hiyo hapana. Hiyo ba mdogo hamna muoaji hapa. Mimi sio huyu mwanamke. Mimi hapana bwana. We.
Asema ndapi?
Sitaki. Sitaki, niache. Nasemaje? Mtoe kwanza mtu wako huyo, mwambie ayayuke, alafu mimi ndo nitoke nje. Mimi sitoki bila yule kuyayuka.
Fundi umeme.
Mashemeji, mbona sielewi familia yenu? Si Maina huyu ambaye ni mchumba wangu?
Oya, sikia. Ujue wanangu huu uchawi ujue. Mimi mpaka sasa hivi sielewi naona yaani naona picha picha tu ujue wanangu mimi mpaka sasa hivi hapa. Wausi Maina kabisa mshikaji wangu huyu.
Wanangu na nyinyi mnamuona?
Wewe acha kutuchuza wewe. Ina maana sasa tuna macho au? Wewe si Maina kabisa tunamuona, si Maina kabisa mshikaji wangu, si huyu kabisa. Si huyu Maina huyu. Mshike uone.
Maina.
Dada, turudi nyumbani dada.
Wewe vipi? Umechanganyikiwa au? Maina Maina, mi Maina. Mnanirushia bwana auni. Huko nilipotoka Maina, hapa tena Maina. Mi sio Maina bwana. Nyie vipi? Mi Fatuma, mbwa nyinyi.
Dogo Zungu.
Eh.
Yule ndo Maina aliotoka kumzika yule.
Ah, kweli?
Eh, kweli.
Ah, tipwa tipwa mpaka huku rafiki yangu. Eh? Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana kule Maji Matitu kwenye kilinge chako. Ukanisaidia mimi, nikakwambia bwana mimi fundi umeme nataka nipate wateja kule Dar es Salaam.
Bwana mdogo, chukua hii. Huo usembe utakapofika nyumbani inatakiwa kidogo utie katika ndoo ya maji ukaoge, lakini mwingine utakuwa unatumia kwenye kunywa, na usisahau kuweka na mabango. Sasa katika mabango yako pale chini pale kidogo utietie pale, ndio watu ukisoma hivi wanajua moja kwa moja kwamba sasa hapa kuna jambo limepatikana.
Kwa hiyo usembe ninywe mimi.
Tia kwenye maji.
Unakuwa kama uji sasa. Uji wa usembe. Nimeenda kwa waganga wengi sana sijawahi kuwasikiaga hivyo tu kunywa usembe. Labda pengine labda mizimu yako ndio inaniruhusu hivyo. Haya, nashukuru. Ila naomba niondoke na muhogo kidogo maana nikachemsha hata mionyali ishakuwa mbaya.
Huo muhogo wa mizimu pasha.
Mzimu unakula miogo. Na mpaka sasa hivi wateja kweli nimewapata, lakini nina changamoto. Sasa najiuliza, nimekuona huku Kisaki, huku umefuata nini?
Kwanza unasikiza kwa makini wewe kenge. Mimi sio Tipwa Tipwa. Mimi naitwa Rubanza. Alafu kuwa na heshima kidogo, yaani unaheshimu mimi.
Ah, ndio nakumbuka kibango chako uandika pale bana, mganga Rubanza, nakumbuka.
Na kumbukumbu zako natakiwa ukumbuke kwamba mimi ndiyo ambayo nilikufanya wewe mpaka sasa hivi kule unapofanyia kazi unang'ala kwa sababu ya mimi.
Okay.
Sasa ikifikia kipindi sasa ukiniona unaanza kuniletea habari zako ambazo sizielewelewi, unanikosea. Alafu mimi hapa Kisaki ndo nyumbani kwangu, na kule Maji Matitu kule ndo kwenye ofisi zangu kule nafanyia kazi.
Ah, ina maana kule Dar es Salaam umeweka tu kilinge, alafu huku unakuja unachukua mizimu yako unaipeleka kule unatibu watu, alafu mwisho wa siku mizimu unairudisha kwa daladala, sijui kwa basi, unaileta huku inatulia, inakula good time. Hasa msimu kama huu wa korosho inatafuna korosho mizimu yako. Kwa hiyo wewe uko sawa, nimeipenda hiyo. Lakini bwana Tipwa Tipwa, ah, samahani nimekosea tena. Bwana Kibala, nani Kibaraza?
Rubanza.
Rubanza. Mimi ndugu yako bado nahitaji msaada wako. Yaani kiufupi mimi hapa ni mgeni. Yaani sawa sawa na kama mwali ni kigoli.
Unaonekana.
Naonekana mimi kama kigoli eh?
Yaani kama kigoli kabisa.
Nashukuru Tipwa Tipwa. Sasa mimi nina matatizo. Na kuonana na wewe mganga wangu wa zamani. Yaani sasa tatizo langu limekwisha. Nataka unisaidie au naomba unisaidie. Uniwekee dawa yoyote ile unayojua wewe katika mwili wangu. Kuna wabaya wananitafuta kwa ubaya. Sasa wakinitafuta kwa ubaya, hasa huku nilipokuja kujificha wasinione. Na hata wakiniona wanacheka tu kama wametekenywa.
Aha. Hiyo hilo rahisi kwa sababu kuna dawa aina mbili. Kuna kinga ya mwili na kuna dawa ya kufunga mkononi.
Hiyo inakuwa nini? Kikuku au?
Sio mguuni, mkononi hapa. Au la ukitaka naweza kukupa kinga ya mwili.
Ah, mimi nataka kinga tu. Yaani kwamba nisiweze kuonekana nao wabaya na hata wakiniona wanacheka cheka tu kama watekenya na yaani kama hivyo
Basi inakupa kinga ya mwili. Kinga ya mwili utaipata.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana.
Kinga ya mwili utaipata ndugu yangu. Na moyo utasema yani hapa ndo kwenyewe kabisa, hii kinga ya mwili mimi inanifaa.
Sasa haya, tiba hiyo tunaifanya huku huku au ndo tunaenda kule kilingeni kwako Maji Matitu?
Hapa pa nyumbani.
Eh?
Tutakwenda nyumbani.
Ah, basi atwende ndugu yangu, nisaidie mimi nifadhili.
Hamna shida. Hamna shida, nakufadhili.
Asante, nashukuru.
Nitakufadhili.
Nashukuru.
Ah, twende mtoto. Twende twende.
Ah, yaani angalau unavyonisukuma yani kama vile labda shomi.
Ah. Wewe twende. Twende. Basi bana, ya kinga ya mwili bwana.
Tangulia wewe kwako, tangulia basi nikuone.
Tunaingia basi.
Tangulia na shida.
Mashemeji. Mashemeji. Vipi? Poa, vipi ndugu yangu? Mimi sijui shida gani.
Huyu ana matatizo. Na hili ndio tatizo lake. Sasa cha kufanya hapa, vua shati tumpepee. Mashemeji, nini? Sikia. Tutafute sehemu tumuhifadhi huyu.
Jamani, mimi naumwa jamani, kiukweli hii ni UTI. Sasa kama UTI dawa yake ni maji na madafu. Lakini nikiangalia hii minazi nayo imekomaa, ina roho mbaya. Ukiangalia kama istare hii. Kwa maana ni haraka basi.
Baba.
Pyoko! Pyoko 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 pyoko. Yaani wewe ulijua mimi unanikimbia. Ngoja nicheke kama nina hela wakati maskini mbwa. Sikia nikwambie kitu kimoja wewe. Yaani kiufupi ni kwamba mimi nimekuja Kisaki na nikasema Mungu nijalie ya Rabbi, subhanallah. Nihakikishe nimuone huyu mfupi mbilikimo ambaye amenikimbia kutoka kule Mpigi Magoe. Na bahati nzuri Mungu amebless kibonge matata, kipipa mwili mkubwa, amenileta kwako.
Yaani baba, siamini kwamba wewe ndugu yangu kama ndo mpeke mpeke kiasi. Na ndio maana mimi nilijua kabisa wewe kama sio mpelelezi wewe, sijui utakuwa nani. Baba, mbona wewe mpeke mpeke hivi?
Mimi nilikuwa askari wa zamani enzi ya ukoloni. Enzi ya Kinjeketile Ngwale, Mtemi Mirambo kama unawajua, umeelewa vizuri kipindi cha mimi nilikuwa navaa zile sare za polisi vipensi. Sio zile suruali za kaki, vipensi na vikofia vyetu namna hii, au sio bwana? Ndio maana mimi nimeweza kujua wapi ulipokimbilia na nilipokuja kujua tu kwamba umejificha wapi na nikakutana na ufaza na nikafika hapa. Bado nipo sana.
Baba mdogo, leo mimi sikuelewi wewe. Asubuhi umeniletea mtu nakwambia mimi namjua, ukasema oh mjui na unatakiwa kumuoa. Sasa hivi unaniletea huyu msukule huyu.
We koma wewe. Mimi sio msukule. Ushaelewa?
Wewe msukule.
Mimi sio msukule bwana. Ushaelewa vizuri? Mimi ni nini? Unajiongopea na logo yako? Mimi nakung'ata meno ya shingo wewe kama vampire. Ushaelewa? Mimi wa mtu ulifanya chochote huko.
Hebu subiri kwanza. Kwani nyinyi mnafahamiana huyu jamaa?
Yaani tunafahamiana kindaki ndaki. Yaani namfahamu huyu mbuzi ndio ambaye amehangaisha akili yangu mpaka ametoa roho ya yule mwanamke ambaye amefariki kule Mpigi Magoe. Alafu anakimbilia huko.
Wewe ndio unaniletea nikiwa nimelewa. Na nikakwambia uniletee nikiwa tungi.
Tena kama unakumbuka kama urafiki wetu ulianza kwenye balaa. Pale nyumba yako ilipopata balaa umezima. Ndio balaa yetu ilipoanzia pale. Mimi mwenyewe najuta. Najuta kufahamiana na mbwa kama wewe, mfupi ambaye hauna akili dokta, unakunywa mipombe unalewa. Haya, bado unaendelea kunywa pombe? Au unaendelea kunywa pombe?
Wewe unategemea mimi niishi vipi? Nisipokunywa pombe naishi vipi? Kichwa changu kisha confuse. Sasa hivi nimekuwa kama vile mlevi, mbwa.
Wewe kitambo umeconfuse, wewe kitambo hauna akili. Umeelewa? Wewe muda mrefu tu mimi nilikuwa naishi na wewe tu, lakini hauna akili, hujitambui kabisa wewe. Na ndio maana umemuua yule binti mjinga wewe.
Wewe una akili.
Mimi nina akili. Wewe unaona mimi mpaka nimefika hapa sina akili.
Kumbe ile story ambayo ulinipatia kwamba kuna mwenzio mwesikia naye katika mauaji, kumbe ndo huyu. Sasa sikiliza. Huyu bwana mimi ameshanielezea kwa ufupi kuhusiana na upande wake. Nikaona sio mbaya kufika naye hapo kwa sababu naye alikuwa anahitaji tena apate dawa ya kufunga kama nilivyokufunga huo mzigo nilokupatia. Ndio nimekuja naye.
Atuhusu aende zake.
Rudi nyumbani da.
We vipi? Umechanganyikiwa au? Maina maina mi Maina.
Haki ya Mungu abadan sijawahi kuonaga watu wasumbufu kama marehemu huyu. Shamkimbia kanifuata mpaka huku. Huyu alinitoroka huyu. Tunakimbia wote, yeye akakata njia huku, mimi kata nikimbie huku.
Wewe, watu wanasemaga mchawi ndugu, mchawi ndugu. Cha ajabu sio ndugu yangu analetea uchawi. Sasa wewe mimi nimekukimbia, wewe ndio umenikimbia wewe.
Wewe ndio umenikimbia.
Wewe ndio unataka mpige magome, kimbilia huku Kisaki. Mimi ndio nimekufuata huku. Wafu na mimi nimekukimbia. Wewe chizi nini wewe?
Wewe unajua jinsi gani nilivyo.
Wewe useme jinsi gani bwana?
Bwana usiongee sana.
Unasemaje bwana?
Hapo uwanja.
Baridi. Haya, haya atakaje? Mwache.
Jamani, jamani, jamani.
Usifikie huko ambapo nyinyi mnakufikia. Huu muda wa kukaa sasa hivi kuangalia nyinyi jinsi gani mnaweza mkawa karibu, kubadilishana mawazo. Lakini sio muda wa kukaa tena sasa hivi na nyinyi kuzozana zozana, kugombana gombana, haina maana yoyote. Nilikuwa naona kwamba huyu kama ikitokea bahati mbaya kama atakamatwa huyu, kama tujampa dawa akakamatwa, huyu atakuja kutaja sehemu tofauti tofauti huko, leo utakuja kuchukuliwa sasa ngapata tabu. Mimi ninachokiona hapa, huyu naye tumpatie dawa ili mradi mambo yaende kuwa mazuri. Wote nyinyi mwishi kwa amani na msikae mbali, itakuwa mwishi karibu karibu kwa ajili ya kutengenezana mazingira mazuri nyinyi.
Baba mdogo, mimi kama hujanitengenezea dawa nikikamatwa, si nishapajua hapa na waleta.
Sasa unaona? Sasa ina maana
Mwacha teseke. Mwacha teseke.
Bwana roho ngumu huyu.
Mimi nalo ngumu tena hata hujanisingizia. Mimi hii ndo rangi yangu. Nikiwa huku Kisaki katika uwanja wetu tena kwa baba yangu, hii ndo rangi yangu.
Wewe samahani kidogo. Kwani wewe una uhakika kabisa kwamba huyu ni mwaneno? Kaka yako wewe alikuwa mnene au mwembamba?
nene.
Sasa huyu mwembamba katoka wapi? Huyu mama yake kakusingizieni huyu. Kaeni na mama yake vizuri mumuulize huyu. Kakusingizieni mama yake huyu.
Huyu atakuwa amelisi kwa mama yake.
Mimi sitaki kumuona.
Mimi mwenyewe nikikaa hapa sitaki kumuona huyu.
Muoneni huyu. Wewe hutaki kuniona hapa kwenu? Hapa kwenu.
We, mimi mwenyewe hapa nilipo unamuona huyu hapa. Nimependa tu awe mjomba wangu. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi hapa nilipo kama nipo kwa mjomba pia.
Baba, mimi kama utamtengenezea sijui nani gani, mimi sitahusika kwa chochote. Sitaki kumuona.
Sio hivyo bwana. Jamani, jamani.
Mimi nitamuua huyu.
Mimi nitakuua kweli.
Msisikie huko. Hapa haina haja kuona bwana. Wewe twende mwanangu ukafanye mambo yako nayo. Ya, twende.
Ananyata, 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 ananyata.
Jamani, mwache bwana.
Wewe, unasikia mnaniminya, unasikia mnaniminya huyu.
Wewe bwana wewe, wewe mwache bwana wewe.
Ananiminya
Basi usimuue bwana.
Nitamuua mimi.
Nitakuua na mimi kweli, nitakupiga magongo ufe.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme.
Unajua chanzo cha kukutoa ndani kuna kitu ambacho nataka nizungumze na wewe. Tukiacha masiala kwamba mjomba wewe ujue ni mzuri sana. Wewe ni mzuri, na kwa nini nakuita mjomba? Kwa sababu mimi kule Dar es Salaam nina shangazi yangu mmoja mcharuko mcharuko hivi. Kwa hiyo yule shangazi yangu yule kwanza hajawahi kukataaga bwana, hajawahi kukataa mwanamume. Ukimpeleka mwanamume yote tu bwana, shangazi, huyu anafaa kuwa mjomba. Sawa, sawa tu, haina shida chumvi. Yeye anatoka naye kimapenzi. Kwa hiyo mimi nikasema rahisi sana nikimuona huyu kibonge matata akiwa na shangazi yangu katika mapenzi. Umeona, yani kwamba tafsiri yake ni kwamba wewe umuoe shangazi yangu ili aje kukaa katika huu mjengo huku, ili wewe uweze kunisaidia kwa nguvu zote. Yaani kwamba tunapokuwa tunaishi hapa, najua sana naishi kwa mjomba wangu, na yule kimbilikimo yeye hapa anaishi kwa babake mdogo. Kwa hiyo asiweze kuninyanyasa nyanyasa kuonekana kwamba nimekuja kwao. Hilo ndo lengo langu.
Ba mdogo asikulagai. Asikulagai kabisa. Nisikilize mimi kwa umakini kabisa. Ukimruhusu huyu bwana mkubwa aingie kwenye familia yetu, ukamwoa shangazi yake, yeye akuite mjomba kabisa kiuasilia, tambua kwamba umeingiza virus. Virus kabisa ya iPhone ambayo haitoki. Na kiingia imeingia mpaka simu inakufa.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.